Shinikizo la vijana kutaka uwajibikaji na utendakazi sasa zimeelekezwa katika serikali za kaunti ambao maandamano yalishuhudiwa katika kaunti mbalimbali. Waandamanaji walibisha hodi katika afisi za magavana kudai uongozi bora, huku maafisa wengine wa serikali za kaunti wakitakiwa kuwajibika. Ben Kirui anaangazia shinikizo hizo katika kaunti mbalimbali.
Mji wa Bomet ulisalia uwanja wa makabiliano makubwa baina ya maafisa wa polisi na vijana walioandaa maandamano dhidi ya uongozi wa Gavana Hillary Barchok. Vijana wa kaunti hiyo wakifika katika afisi za Gavana Barchok kupeleka ghadhabu zao na kudai miongoni mwa mengine uongozi bora na uwajibikaji wa pesa za umma.
Tumekuja hapa kuuliza ukweli wetu, atutendee kweli ambaye alituambia tutafanyia kazi Bomet, wananchi ya Bomet.
Mimi nataka kuambia Governor Barchok kwamba kama ameshindwa na kazi aende huko. We are telling the governor, you are not going out of here today. We are telling the governor, you must go out of office and you deliver the residents of Bomet County.
Vijana hao waliowasha magurudumu barabarani na kubeba matawi hadi katika makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo walimkashifu Gavana Barchok kwa matumizi mabaya ya pesa za umma na kukosa kuwafanyia kazi.
Hatuna maji kwa Bomet, tunakunywa mtaro, tena anakujia na exhauster.
Katika kaunti jirani ya Kericho, maafisa wa polisi waliweka ulinzi mkali ndani na nje ya makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo. Vijana wa kaunti hiyo walikuwa wamepanga kuandamana vilevile kudai uwajibikaji kutoka kwa serikali ya Daktari Eric Mutai. Kaunti za Machakos na Makueni zilishuhudia hali ya utulivu. Awali waandamanaji wa Gen Z walilenga kufanya maandamano hadi afisi hizo wakilalamikia utumizi mbaya wa fedha za umma, kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa hesabu za fedha za umma. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.